Habari yako dada?
Salama za kwako?
Sasa unaweza kufumbua. Nenda nyumbani, na ukifika nyumbani mpanguse Happy machoni kwa kutumia huu mkono, ila hakikisha ukitoka hapa huu mkono usishike kitu chochote, wala usishikane na mtu. Zingatia nilichokwambia, dada Pinki, zingatia nilichokwambia. Kwa heri.
Sasa huku ni wapi?
Huku ni ardhi ya wafu.
We dada, mbona kama nakukumbuka? Kwani unaishi huku?
Ndiyo, naishi huku.
Da, huyu mzima anataka kufanya nini huyu? Hebu ngoja nikamsaidie mwenyewe Happy.
Umeniambia hii ardhi ni ya wafu. Inamaanisha naye ni mfu?
Wewe umepotea njia. Kwa hiyo basi, shika hili jani kwa mkono wako wa kulia ili upate kurudi nyumbani kwenu.
Samani dada, kwani hakuna namna nyingine ya kurudi nyumbani mpaka nishike hilo jani?
Nisikilize we dada, una dakika 5 tu za kuwepo hapa. Watu wa ardhi hii wakigundua kama wewe upo hapa na ni binadamu wa kawaida, watakukamata na kukuchoma moto ukiwa hivyo hivyo mzima, kisha wataanza kula nyama yako. Hivyo basi, shika hili jani ili uweze kuiona njia ya kurudi nyumbani kwenu.
Lakini huu mkono ni kwa ajili ya tiba ya mdogo wangu, maana ni kipofu. Sasa basi, kama hakuna njia nyingine, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya mdogo wangu, lakini sio kushika hilo jani.
Oh, unajifanya una akili sana eh? Ngoja sasa nikuoneshe.
Kwani we nani?
Rebeka, wewe ndio umeniponyesha?
Sikiliza rafiki yangu Hepi. Hiki kitendo nilichokifanya hapa usiende kumwambia mtu yeyote. Na unaiona hii njia ni ya nyumbani kwenu. Naomba uende nyumbani.
Asante sana rafiki yangu. Ila wewe umewezaje kuniponyesha?
Naomba uende nyumbani. Tutaongea wakati mwingine kuhusu hilo.
Ahu. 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 Unajisahau, unajisahau, unakosea. Unajisahau, unajisahau, unakosea. Yalelele mama, yalelele, yalelele mama, yalelele, yalelele mama, yalelele, yalelele mama, yalelele.
Tulia, usiogope. Sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru wewe, ila nahitaji kukuuliza maswali yangu kadhaa.
Maswali gani haya?
Swali la kwanza. Hivi ikitokea na mwazibu mtu alafu anatokea mtu mwingine anaingilia adhabu yako uliokuwa unamwazibu yule mtu, utamfanyaje?
Kwa mimi ninavyojijua na hasira zangu za karibu, ningemgokea tu huyo mtu. Ila sijakuelewa unamaanisha nini hapo.
Namaanisha hivi, mdogo wako Rebeka aliingilia kazi yangu. Hivyo basi kuna simu utapigiwa hapo. Taarifa utakazozipata chanzo ni mdogo wako Rebeka.
Kaka, mimi nafikiri cha muhimu hapo ni kuzingatia tu daktari alivyosema. Mimi na imani utakaa sawa, kwa sababu kama walivyodai kwamba gono sio ugonjwa ambao unaweza kukuathiri sana, ila kama ungechelewa ndio ungeathiri mpaka pengine mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo na imani utakaa sawa. Japo sijajua kwa nini ulikataa kupima ukimwi, maana na hilo lingekuwa bora zaidi kama ungelifanya mapema.
Dada Dekan, nisingeweza kupokea majibu, maana ile hali nilokuwa nayo pale nilikuwa naogopa sana. Yaani nahisi ndo ningekutwa nao ndo mngekuwa mnanizika leo. Nitapima nahisi wakati ujao, maana soko sasa hivi. Na pia kwani nao umekwaruzana nini na Merimela? Maana amekuja hapa amechukua kila kilicho chake na ameondoka, na akaongea maneno makali sana kwamba kaka yako Dekan atalia machozi ya damu safari hii. Shida ni nini?
Unajua Mchilo, Merimela ni mwanamke mpumbavu sana. Kwa sababu aliwahi kunisaliti hapo kabla. Baada ya kuligundua hilo, mimi kama kawaida siwezi kurudiana na mwanamke ambaye amenisaliti. Maana hivyo ndio vitu mara nyingi tunavizungumza kwenye vikao vya wanaume. Kwa hiyo sikutaka kuendelea naye katika mahusiano, ila yeye akaendelea kuwa king'ang'a mpaka akalazimisha kuja kukaa hapa nyumbani. Hivyo leo imebidi nimwambie ukweli kwamba hata kama ataendelea kubaki hapa nyumbani, mimi sitakuwa naye. Na kwa sasa nipo katika mahusiano na mwanamke mwingine.
Subiri, usipokee. Muonye mdogo wako Rebeka aache kufuatilia mambo yangu, la sivyo familia yenu haitokauka na machozi.
Nipo barabarani.
Baba amefariki? Mungu wangu, Mungu wangu baba.
Baada ya kumwambia hivyo, naona sasa kama amekasirika, ndio maana akaja hapa nyumbani akachukua makorokoro yake akawa ameondoka. Ila kuhusu hivyo vitisho vyake, achana navyo tu. Nafikiri zilikuwa tu hasira pengine.
Wanawake wengine bana. Kwa hiyo alikuwa anakung'ang'ania kakaangu, kumbe nilisaliti. Alafu na akaa anajifanya mwema kabisa kama sisi tunamnyanyasa hapa tunamuonea. Fala kweli yani. Sema bora tu alivyoenda. Maana alikuwa hana faida yoyote hapa. Kazi kutupigia makelele tu, kututia dhambi za bure.
Naam, halo. Nini? Ah, na sasa hivi mko wapi? Sasa nisikilize. Tulia, kwa sababu hata kama ukiendelea kulia hakuna kitakachobadilika. Sawa? Alafu mimi baadaye baadaye nitakuja hapo nyumbani kwenu.
Kuna nini kaka?
Babake Fina amepata ajali mbaya sana na amefariki papo hapo.
Nini?
Ndugu yangu, mimi ndo nimetoka kuoga hapa sasa hivi. Yaani nilikuwa nimelewa. Si nitakukuta hapa sasa hivi? Sawa. Lakini leo tukishamaliza kazi, leo sitaki kupitia baa kabisa yani. Yaani haya masaa yaliyobakia haya, nataka nimalize hivi hivi bila kulewa. Yaani mpaka kesho tena. Vipi dada? Mbona upo huku mwenyewe? Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Kuna maneno ameyazungumza Pinki kwa mama, sio mazuri kabisa. Na mama aliishia kuniangalia tu, kisha hapo akaondoka. Hivyo naogopa asije akanifukuza, maana akinifukuza sina pa kwenda.
Pinki, hebu ngoja kwanza. Kwani wewe ni nani? Na umetokea wapi mpaka kufikia hapa nyumbani?
Mimi naitwa Moma, ni mwenyeji wa huko mkoani Kigoma, na nimekuja katika jiji hili kama mfanyakazi wa ndani, ila bosi wangu ndio chanzo cha mimi kuwa hapa, maana hakuja kunipokea stendi.
Pole sana dadangu kwa hicho ulichopitia. Na kuhusu Pinki, amezungumza nini kwa mama?
Mungu wangu.
Vipi dada yangu? Upo sawa kweli?
Tumbo linaniuma sana kiasi kwamba nashindwa hata kutembea.
Pole sana. Pole sana dada yangu. Sasa nafikiri haya mazingira uliyokaa sio mazuri kihivyo. Mimi ningeomba nikubebe nikupeleke hospitali kwa lau upate tiba, kwa sababu sio kukaa hapo, unaweza ukazidiwa hapa dadangu.
Hapana, usijali, kwa sababu hii hali inanitokeaga nikiwa nataka kuingia kwenye hedhi. Kwa hiyo haina haja ya kwenda hospitali, ila ngoja tu nakuomba unisindikize barabarani, kachukue bajaji niende nyumbani.
Oh, sawa, ni vizuri pia, ila ningeomba kitu kimoja. Ingependeza sana kama tungepanda wote bajaji pamoja, nikakupeleka mpaka nyumbani kwako, kisha nikakuacha pale ili nijue upo mazingira salama, halafu mimi nikarudi zangu.
Labda uniandikie namba yako ya simu ili nikifika nyumbani nikujulishe.
Hilo pia ni wazo zuri. Basi hakikisha ukifika nyumbani unipigie simu ili nijue kama umefika salama, sawa?
Usijali kaka.
Basi twende basi.
Eti amesema kwamba mimi ni mchawi na ndo chanzo cha mdogo wake kuwa kipofu.
Do, mchawi? Ila usijali kuhusu hilo swala, ondoa kabisa shaka. Mimi nitaongea na mama. Wewe rudi tukajumuike tu na wenzako. Usipende kujitengatenga hivi kaa peke yako, sio vizuri, sawa?
Sawa, nimekuelewa kakaangu, ila nilikuwa naomba nikuulize swali. Utaniwia radhi kama nitakukwaza. Na kuona bado kijana mdogo, ni mzuri, alafu unakunywa pombe. Unaweza ukaniambia kwa sababu gani?
Sababu ya kwangu mimi kunywa pombe ni hadithi ndefu sana. Nitakuhadisia siku kama ukiwa na muda. Ila chanzo ni mapenzi ya binti mmoja ambaye anaitwa Merimela.
Merimela?
Vipi? Mbona umeshtuka? Kwani unamfahamu wa dada?
Hapana, simjui. Ila hilo jina sio geni kwangu.
Ah, sawa. Basi mimi nikajua labda unamfahamu. Basi kajumuike na wenzako.
Sawa.
Yeah, hello Merimela kipenzi. Mtako tayari ashaingia kwenye mfumo shoga yangu. Kwa hiyo andaa mpango wa pili ili nikirudi kutoka kwenye safari yangu niukute.
Habari ndugu zangu, mimi naitwa Ilumba. Hapo mwanzo nilikuwa na ndoto kubwa ya kujenga nyumba bora. Baada ya kupata pesa, nikawa nawaza na kuwazua ni wapi nitapata mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu. Ila rafiki yangu mmoja anaitwa Dekani akaniambia, unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia wacheki hawa hapa, Royal Prince Construction.
Hawa wana mafundi bora sana wenye uweledi juu ya ujenzi wa nyumba. Royal Prince Construction. Hawa wana mafundi bora na wenye uweledi juu ya ujenzi wa jengo lolote. Sikuchelewa, akanipatia namba ya simu nikawasiliana nao. Nikaona hili jambo bora ni share na nyinyi marafiki zangu. Ikiwa unahitaji mafundi bora kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, wacheki hawa Royal Prince Construction. Wana mafundi bora sana. Namba zao za simu ni 07 50 29 30 00. Royal Prince Construction. Tukabidhi ramani, tukukabidhi funguo. Kiukweli nilifurahia sana huduma zao. Karibuni sana.